Your shoulders.
Wanahabari katika kaunti ya Meru walijitokeza kwa wingi kusherehekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, mada ya mwaka huu ikiwa ni vyombo vya habari kwa sayari, uandishi wa habari katika kukabiliana na mgogoro wa mazingira. Muungano wa wanahabari wa Meru yani Press Club umejumuisha washikadau katika sekta ya uhifadhi wa mazingira. Washikadau hawa wamezungumzia mbinu kadha wa kadhaa za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sasa. Wanahabari wametakiwa kuwapa taarifa wananchi jinsi watakavyohifadhi mazingira na kuwasaidia katika kubuni mbinu mwafaka zitakazosaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunaangalia jinsi sisi kama wanahabari tunaweza kusaidia ama kufanya kazi na kuandika na kuangazia habari ambazo zitasaidia mazingira yetu kuimarika na pia kuleta policy ambazo zitaweza kuimarisha mazingira yetu na kulinda yale ambayo tuko na, kile ambacho tuko nacho kama nchi. Kwa hivyo ni jukumu la mwanahabari kuangazia maovu yale ambayo yanafanywa ya kuharibu mazingira.
We should not be asking where is the problem. We should be asking who is the problem. And when we know who is the problem, we will address the issues as they should be. And I want to say this, we welcome the idea that I've had the very eminent panelists that have actually discussed. Nobody has a standalone solution. It calls for partnership. It calls for people to work together. And I agree with the idea that one has spoken and said, time has come for us to have public-private community partnership, because every one of us has a responsibility, whether you are a politician, whether you are a mother, whether you are a father, whether you are an investor.
Zaidi ya watu 1,000 katika kaunti ya Elgeyo Marakwet sasa wanaishi kwa hofu kutokana